Kwa nini? Maana chakula ya mimi yawe. Tunaimba huko kashogazo ni chacha. Ngoja ngoja inaniumiza. Masikini umeshapata mkumbo. Yani umesepa. Kazi yake segeza na unakonda na nguvu kiuno. Eti unaniona tajiri bongo. Tunaimba wote. One, two, wananipa nitajijegea. Ona na mifano ilitimia. We, labda nyota imefifia. Tunaimba simanzi imeneleka siri nime. We, kama usiporudi. Oh, oh. Nitachelewa mama. Wewe. Sema mkono. Maradhi ya moyo. Oh, yeah. Kama si wewe nani tena? Yeah. Nitachelewa. Yeah. Come on, come on. Mbagala! Wanangu simpo! Simuko nyumbani! Eh bwana wanangu nataka kuona mkono mpaka kule hapa. Kama kweli unapenda mziki mzuri mkono hapa. Tunaenda, tunaenda. Nikisema Mbagala tunasema ndo nyumbani, si ndio? Mbagala! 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 Nikisema Konde unasema Konde! Konde! Tunaenda wote. 1, 2, yeah. Eti wangu. Nilikuwa tunapita ilikuwa Sunday. Na hizo tutu za sita zikanipa mawenge. Kwa maana nilikuwa tepetepe weza kunguma kange. Makange ati nikamwigishake. Nikije kasilo. Wene nuna kuigishake. Nikukubali my pillow. Yeah, tuliza. Ukitaka tunani kwenye. Ati unakuja kaku kwenye. Na kukuja kaka kwa Dar es Salaam. Tucheze na chini. Wakishanigume mbele. Sijasikia bado. Wewe. I have something special for you, oh baby baby. Sijasikia bado. Yeah.
Isinga
Malaya, awe, jina langu la utani lo. Malaya, awe, jina langu la utani lo. We, malaya, awe, jina langu la utani lo. Malaya, awe, jina langu la utani lo. Wote, no losi. Mimi kama Mungu na bosi. Yeah. This is our losi. Yeah, we get for me
Tongoza,
Shemu, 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 shemu.
kantongoza, kantongoza.
We, say everybody, yes, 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 yes. Wote. Hapo tuna take kozi. Wale kama unanikozi. Hapo tuna take kozi. Kama kuna kamalaya. Wewe, nikiwa kwenye party.
Nikiwa kwenye party na spendi, Na sipendi kulala wikendi, napenda watoto wenye mzigo na mtindi. Na wakati wa kulala visisi zimejaa kesi nyingi, wanapenda shilingi pesa
Wana watoto wanapenda eti pesa kama huna watakuja.
Aiwe
Watoto wa mjini wanapenda miajeto aiwe. Shemu, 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 shemu wote. We. Shemu, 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 shemu wote. We, everybody.
Fahamiana na wamiliki wa casinos tofauti tofauti. Kama ingekuwa casino ndo sababu ya mimi kufanya hivyo, basi ningekuwa nishafanya miaka mingi sana. So most of people, watu ambao wanafanya gambling ni watu ambao wanafahamiana nao. Kwa ukisikia bana Harmonize tumeona casino, maybe I'll go with my wife, have a dinner, takaa hatuwezi kutaja brand ya kinywaji tunachokunywaga, lakini wengi wanakifahamu. So I always take her for dinner kwa sababu bwana watu wa makasino kunakuwa na machifu wazuri sana wa kupika. Kunakuwa na machifu wazuri sana wanatokea su China su wapi, wanapika vizuri sana. Sasa especially vyakula ambavyo havina mafuta. So I love to go to casino, na kama ingekuwa hiyo ndio ingekuwa sababu, ingekuwa nishafanya miaka mingi sana. By the way, I don't gamble, ndio kwa gamble yangu ya kwanza bukua milioni, nitakuwa naweka 1000 moja, mimi nachungulia. Mzigo ukinidondokea na mimi naweka hapo hapo. Huwezi jua bwana. Huwezi jua upepo wa mtu.
Sawa, Baba Levo naye pia nadhani ni mshikaji wako sana ambaye huwa mnaambatana mnapokuwa mnaenda huko kuwakilisha hasa makasino. Naye ni mtu wa kubeti pia. Zile milioni 500 alizosemaga kwamba ulimnyang'anya wakati mkiwa kasino, sasa ndio muda wake nadhani na yeye kuzilimbukiza.
Kweli hiyo story mimi mwenyewe nimesikia. Unajua ubaya ni kwamba mimi sio mtu wa kuongeaga sana. Kwa hiyo kitu kiwe nazungumza, natafuta tu positive way, ushaelewa, yani kwamba mimi sio mtu wa kupenda vita. Kwa hiyo ndio maana umeona sikuongea chochote mpaka kitu. Baba Levo is my friend. Huyo hata mtu umsikia anazungumza vipi, Harmonize hivi na hivi na hivi. Sasa mwingine anazungumza tu. Unajua kuna msemo anakuambia distance isikupe kiburi, kutana na mtu. Huo msemo mimi naupenda sana. Kwa hiyo napenda unakuta mtu anazungumza kabisa, anazungumza Harmonize kama anakuja kukutana naye hivi, bro vipi? Salama, uko fresh? Kwa mfano kama 2 weeks if I'm not mistake, kama mwezi hivi uliona video moja mimi nimepost H Baba tuko naye studio. So mimi nilikuwa niko studio, yeye akawa anaingia, kwa hiyo akamwambia H, utaenda kuisema vipi Sensema? Kama hakutegemea, ndio unaona kama ameongea pale kama fadhaika. Sensema ni nyimbo nzuri. So I'm just like that.
Kwa pale sio Konde Village.
Hapana, that was Wanene studio. Kwa hiyo mimi hata mtu anazungumza vipi, mimi naamini bwana, industry inaendeshwa na vitu vingi sana. Na ukiona mtu anafanya kitu hata kiwe kibaya basi kikiwa kinawika.